Akifanya kitu gani yani kwa mtu wako unahisi this red flag for me?
Asiponitafuta siku nzima.
Ah, jamani, sasa sisi wengine au kwa mfano mimi sijatafuta mtu kuanzia asubuhi, so it means it's gonna be a red flag.
It's a red flag. Wewe unaishije siku nzima hujanijulia hali?
Ah, nitamtafuta baadaye, siku haijaisha.
Hujui nimeamkaje. Usiku ni mrefu. Mambo ni mengi.
Yeah.
Kwa hiyo for me, yani usiponitafuta siku nzima, tayari naanza kuunganisha dots zangu kichwani. Okay, maybe sina umuhimu huo sana katika maisha ya huyu bwana, kwa hiyo yeah.
Ni aina ya rafiki gani ambaye huwezi ukaroll naye?
Kiukweli mtu ambaye mwenye wivu. Siwezi nikaroll na mtu kama huyo.
Okay, okay, ukiachana na ni mpenzi huyo, si ndio?
Rafiki.
Eh, nasema rafiki maybe.
Yaani kwa rafiki, mtu ambaye mwenye wivu.
Ah.
Ehe. Unajua unaweza ukawa una rafiki, lakini huyu rafiki akikuona umefanya kitu fulani, nafsi yake kidogo na yeye anaanza kwa ajili gani huyu afanye hivi? Kwa mimi hataki maendeleo na hawezi yani hata ikatokea sehemu ambapo you're supposed to shine, yeye hawezi.
Ah, hataki maendeleo yako.
Au mtu anaweza akamuuliza mbona siku fulani alifanya kitu fulani, anaweza hata akawa anakujua lakini hawezi kukutaja.
Kuonyesha hiyo.
Kwa hiyo mimi mtu mwenye ambaye anakuwa na wivu, hapana, siwezi kuroll naye.
Tony, ni kitu gani ambacho kinakuboa sana ukitoka out na rafiki zako?
Nikitoka out na mashikaji.
Kitu gani ambacho kinakuboa yani ukipendi?
Of course mi washikaji zangu huwa tukitoka inakuwa poa, lakini mara kadhaa labda nikiwa na washikaji zangu na wengine wanatumia alcohol na nini, yeah, ile sasa ile massive kuinfluence sana kutumia hizo vitu. Unajua si wengine hatutumii.
Ah.
Yeah, kwa sababu unajikeep calm kwanza. Sasa unakuta kuna ile kama washikaji wana
Mi kitu ambacho kinaniboa bana ni pale unapokwenda na let's say na marafiki zako alafu unafika sehemu unakutana na let's say wamekutana na marafiki wengine, kwa hiyo unajikuta uko peke yako. They are so busy with
Wamekuditch.
Ah, story kama zimekolea hivi.
they are so busy with, yani wamekuja let's say washikaji wengine alafu wao wanawajua, mimi siwajui, alafu tumetoka wote, they are busy with au wengine.
Wanaanza ku catch up hapo.
Sasa mimi siwezi nikaungia stori zao, kwa hiyo ile inaniboa sana.
Yeah, of course lazima ikuboe.
Unaweza kuwa nakumbushiana issue za shule huko.
Mimi inaniboa, lakini nyingine pia ni mtu unaongea sana,
Haipendezi.
speak a lot like ah, bana, hiyo zile like chawa yani.
Yeah. Sometimes pia nahisi inategemeana na sehemu ulioenda. Kwa mfano if you are invited in high places, yani you don't speak unless someone anakuuliza kitu.
Of course, yeah.
Yani you just keep your mouth shut.
Unajua ukiwa na mashikaji unajiachia sana, eh. Ongea sana.
Yeah, of course.
Tena hasa wale ambao mna chemistry moja, mtaongea sana.
Ehe. Mtaongea sana. Hadi unajisahau sasa.
Sasa mwenyewe, of course, yani super washikaji. Super washikaji. Kwa mtaongea tu.
Kwa hiyo inategemeana na eneo, maeneo na maeneo.
Ni fursa gani ambayo kijana yote anaweza akaitumia and ikawa ni moja kati ya fursa ambayo inaweza ikamtoa?
Okay, kwenye upande wa fursa.
Yes, yani ni fursa gani kwa wewe unayoiona like hii bana, kuna ABCDFG, kijana yote akideal nayo anaondoka. Yani zinaweza zikawa nyingi, yani you can categorize.
Unajua fursa. Unajua fursa pia inategemeana na location ambayo upo. Kwa sababu ukicheki fursa unaangalia na sehemu. Yeah. Kwa mfano sasa sijui nizungumzie labda kwa hapa maybe Dodoma.
Kwa Dodoma maybe.
Yeah, maybe kwa Dodoma, yeah. Of course kwa Dodoma mi nadhani issue ya biashara, hasa juisi ya miwa kwa Dodoma inatiki sana. Issue ya kuuza nafaka unatoa mikoani unaleta hapa inatiki sana. Umeona? Kwa location ya hapa lakini kwa Dodoma naona hizo ni vitu ambazo ni fursa ambayo kijana akichangamkia ana uwezo wa kuondoka.
So kila mtu lazima auze duka sijui la simu, no, sometimes unafanya uniqueness issue.
Yeah.
Kuna watu, kuna wadada wapo pale wanasoma pale chuoni. Wapo yani kazi yake, wewe ukihama kwa mfano labda unahamia sehemu fulani, yeye anafanya usafi, anakupangia kila, yani vitu vyako yeye anakupa, yani ndo kazi yake kwa wale wanaohama. Unahamia nyumba, yani yeye anafanya usafi na nini.
Ah.
Yani hivyo, yani wewe mpaka unarudi jioni umetoka zako kazini, unaingia mshapangiwa kila kitu, yani ndo uniqueness za hivyo.
Yeah. It's okay.
So kila mtu ana uwezo wa kufanya.
Ah, of course, hiyo ni kitu ngumu ujue kwa kumfanyia usafi mwenzio, like nana watu I don't know anakuchukuliaje, lakini it's a work ambayo inaweza ikakupa shilingi mbili tatu
Yeah. Yes, hivyo. Unapata kitu, yeah.
Kabisa.
kuliko kumsubiri mwanaume umpige kizinga like.
Yeah. Yeah.
Yeah, especially katika dunia tunayoishi sasa hivi, wanawake wengi ni wapambanaji.
Of course.
Kwa hiyo sisi tunaangalia sehemu zenye fursa. Any place ambapo unaweza ukaona kuna uhitaji, unaangalia, una identify, then you do it.
Yeah.
Inaweza ikawa hata ni kuuza maji, lakini sasa wewe unaweza ukawa unauza maji tofauti.
For sure.
Yeah. Kwa hiyo ni strategy tu za biashara, wewe una brand vipi biashara yako.
Yeah. Kwa mfano mimi niliona kuna gap kwa Dodoma kwenye upande wa hizi issues za content creators.
Yeah.
Kukawa na gap kwa kipindi kile, nikaona kabisa hapa bado Dodoma bado. Kwa nini tutegemee da? Tuna uwezo Dodoma wa kufanya vitu, tuna uwezo.
And of course, bro.
Yaani tuna uwezo wa kufanya, kuandaa shows, kufanya contents na zikaenda mjini, sio lazima uwe Dar ndo content ziondoke.
Hivi unahisi kwa nini watu they think about Dar es Salaam kwamba ndo the only place watu wanaweza waka succeed, like why are they?
Kwa sababu lile ni jiji, alafu isitoshe watu wengi wa maarufu wapo kule, yani fursa nyingi zipo kule kulingana tu na ule tuseme population, ile population ya watu, sijui ma studio, yani kuna vitu ambavyo vipo kule ambavyo kwa Dodoma kidogo bado.
Mi naweza nikasema kwa hapo tuna uwezo wa kuattract. Kwa mfano kama sasa hivi Dodoma na Dar, sisi Dodoma tuna uwezo wa kuattract vitu vikubwa vikawa hapa.
Yeah. Kwanza sisi tuna hiyo opportunity kubwa tunayo, kwa sababu ngoja let me show an example in music way.
Of course.
Mwanza tulikuwa na producer alikuwa anaitwa Lollipop, aliblow kutoka Mwanza Tanzania nzima.
Yeah.
Alivyotoka Mwanza kwenda Dar ikaisha, umeelewa?
Yes.
Morogoro kulikuwa na jamaa anaitwa Mwana Gangster, alikuwa Rokatizi ambaye alimtoa Belle 9.
Oh yeah.
Alivyotoka akaenda zake Kinondoni, story ilishia pale.
Imeishia pale.
Yeah.
Dodoma tuko na Papa.
Okay.
A-list katika ngoma zote lazima usikie sound au nini tune ya Papa. Shout out to Papa, by the way.
Oh yeah.
I got your love, you know what I'm saying? Lakini pia tuna wengi sana ambao wamefanya makubwa nje ya Dar es Salaam.
Of course.
And sasa hivi kumekuja kitu kinaitwa social media ambacho kinaweza kikakuondoa popote uliko wewe.
Kuweka
Hivyo yani.
You know what I'm saying?
kwenye map.
Unaweza uka blow wherever you are. So mimi I don't think kwamba lazima uende sijui Dar sijui wapi.
Ah, sio.
And of course huko Dar I don't think kama wote wanaoenda wanatoboa.
Afu ujue muda mwingine unaweza kuwa unafanya
Yeah.
Umeona?
kutokea huku na mwisho wa siku wao wa kule wakakuhitaji wewe.
Sio wote
Wakakuhitaji wewe.
wakakuhitaji. Yeah.
Yes.
Mi napenda sana TikTok. Yeah. TikTok kule, yani unaweza ukawa free na idea zako kivyovyote vile.
Hey.
Inaweza ikachukua muda kujenga ile fan base, lakini with time unaweza ukajenga ile fan base kulingana na content unazo create. And sometimes unaweza uka attract watu not only from Tanzania lakini pia
For sure.
It's not, yeah.
across different countries.
We got some examples kwa sababu okay, kulikuwa na infrastructure ambayo watu ziliwafanya some years back waende huko, but for now those guys wanakuja huko and tuna infrastructures pia ambazo zinaweza kutufanya sisi tuka blow, na tayari we got some examples.
Yeah. Oh yeah.
Tunajitahidi.
So what's your take from those guys ambao wana think kwamba lazima waende huko?
Ah, mimi naweza nikasema waache hiyo mentality ya kwamba Dar ndo sehemu ya kutoboa. Hapana. Unaweza kuwa Dodoma, kikubwa tu. Unaweza kuwa mkoa wowote ila ukafanya creativity nzuri zaidi na ukaweza kuonekana popote duniani. Tuna social media sasa hivi.
Yeah.
Unafanya kitu kinaondoka.
Exactly.
Wanasema kwamba ukikubalika si utaitwa, eh?
Kikubalika utaitwa.
Ukihitajika utaitwa.
Kihitajika, yeah.
Yeah, so tengeneza nafasi yako tu.
And of course hapa Dodoma kuna vijana wana dance pia, naona wana blow.
Yeah.
Kuna kijana anaitwa Dave. Shout out to my brother Dave. Dave ni kijana ambaye yuko so humble. Na kuna dada mmoja hivi anaitwa Liz She.
Oh yeah. Liso.
Wametrend nje ya Tanzania.
Yeah.
Ndiyo.
Kuna moja kati ya, yeah, so unaweza ukaondoka.
Kwa hiyo hizi social media zinawasaidia sana kuwa uplift, kuwa elevate kwenda kwenye hatua
Yeah. Of course.
100%.
nyingine. Yani marketing is free, ni bando lako tu na simu
100%.
Umeona hata kwenye comedy, kwa mfano kwenye comedy industry ya comedy ya live performance ile ya ucheshi ya kusimama wima wanaita.
yako.
Yeah.
Ile pale kwa mfano kwa Dodoma ni vile tu kwamba sioni wana commitment sana, lakini wana uwezo wa kufanya, yani kuandaa ukawa na watu wengi, yani tafuta tu wadau.
Of course.
Yani tafuta wadau wa maana, kama unaandaa show, tafuta wa kusponsor, promote jambo lako, pigia kelele. Mbona wakule wanapigia kelele wanajaza?
Yeah.
Huku tuna uwezo, tuna kumbi kubwa tu.
Au
Haiwezekani eti mpaka watoke kule waje wajaze huku.
kwa sababu sometimes tunachukuliana pia like
Huyu yupo hapa.
yuko you know,
Yeah.
Yani na jina pia. So kwa mfano akitoka tuseme mchekeshaji wote wanaokujaga hapa Dodoma, mbona wanajazaga? Ila sasa wewe wa hapa Dodoma.
Yeah.
We
Umeona?
But hiyo mimi nitakataa kwa sababu watu walio blow hapa wanapata recognition.
Sijui.
Wanapata recognition. That's nice too.
Umeelewa?
Yeah.
Watu wanapata recognition. Kwa hiyo na afu sio lazima wafanyie hapa.
Of course.
Kwa sababu wewe ukienda simu zitakuwa ni nyingi.
Yeah.
Sio lazima ufanyie Dodoma. Kama Dodoma hawakuelewi, show the legacy. Ionyeshe legacy kwamba yo mimi Dodoma nimeonyesha legacy. You know what I'm saying? Na sehemu nyingine utaenda tu.
Of course, yani
Numbers don't lie.
Ila mi kitu ambacho nimekinote ambacho naweza nikasema ni negative kwa Tanzania. Yaani unakuta watu ni wazito sana kusupport new talents.
of course.
Yeah, people they don't do that. Yaani sisi tuko busy tu na kina Diamond, tuko busy na kina Alikiba. Haiwezekani kwamba hawa watu wawe on the map since afu kuna vizazi vipya vinakuja sasa hivi, lakini we don't show support.
Na ukiona mtu ametoboa kwa hii Tanzania bila kusapotiwa na media fulani, mheshimu sana. Kwa sababu watu wengi sana unakuta amepitia labda amepostiwa na media
Yeah.
Yeah.
fulani ndio imemuibua, ndio kaonekana.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa yule ambaye ameonekana ni kwa kupitia yeye kama yeye, yani peji yake kama yeye, watu wamempokea, yani azi alivyo, mheshimu sana huyo mtu.
Ye nguvu zake mwenyewe.
So kila mtu, kwa sababu wapo wengi sana wanafanya vizuri, lakini kwa nini media ziwa support?
Haziwa support kabisa and that's very sad.
Eh, of course.
Na
Nahisi hiyo hiko, yani hapo ndo kuna shida. Hapo ndo kwenye shida.
Kwa sababu unajua ukishaoneshwa na media imekuita, media moja ikishakuona kuna nyingine itakuita, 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 tayari ushakuwa viral.
Talent
Lakini kuna hao ambao yani ni sisi kama sisi yani. Umeelewa sijui?
Yeah.
Content zako muda mwingine wanazichukua. Kwa mfano kuna content zangu zingine wao wanazichukua media nyingi tu kubwa. Wanachukua, nadhani kama unapita pita huko unaweza kuwa unakutana nazo, wanazichukua wanazipost. Umeona?
Yeah, ni kwa sababu they appreciate nguvu ya
Yeah.
Nguvu aloweka kwenye
platform hizi, new
Yeah.
kazi.
platforms ambazo zimekuja kusaidia pia vijana.
Of course.
Kabisa.
Mahusiano gani, mahusiano yapi mafupi ambayo umewahi kuexperience kwenye maisha yako?
Jamani, mi mlokole.
Speak. Usiogope, tuambie tu. Nobody gonna have a conflict with them.
Ah, mimi kiukweli mahusiano ya muda mfupi hapana. I don't do that.
Kweli? Haija kutokea.
I don't.
Maybe wewe you are okay, lakini uliye naye unaenda lakini unaona hatufiki sehemu. You cancel.
Of course.
Ah, sio rahisi kwa sababu mpaka unaamua kuwa na mtu, si ina maana una uhakika tunaweza tukasogezana kwa, yani ukisha kuwa na mtu I don't think unategemea mtaachana yani immediately or so soon, kwa sababu watu tuna mapungufu, tunakosea, lakini tuna stick together. Unless mpaka ifike hatua kwamba mmeshindana sana, lakini I don't. Yani mahusiano ya muda mfupi utanisamehe.
Amna.
Ah, ah.
Kwa hiyo mahusiano yako yote kidogo yame exceed.
Lazima yaende muda mrefu yani. Why?
Hongera bana. Hongera. Vipi Tony? Mahusiano ya muda mfupi ilikuwa muda gani?
Mimi kuna kipindi ilikuwa ni kawaida kuachwa.
For like how many days?
Kipindi kabla sasa kipindi nipo chuo nilikuwa naachwa sana yani.
I say.
I don't know, sijui ilikuwaje, lakini kwa sasa hivi tangu nimeanza kuwa hivi najichanganya changanya na nini, at least for sure.
Umekuwa handsome boy au?
Sielewi, Sielewi, yani hata hizi issue za kutafuta tafutwa binti anakupenda anakuhitaji na nini, hizo zipo of course. Ukishakuwa mtu wa mitandao sana ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Lakini kuna kipindi ilikuwa sina uwezo. Nishakuwa kwa mfano kwa semester moja nishai kudate kama na mabinti kama watatu na achwa achwa yani.
I say.
Ah.
I don't know kwamba sosi sio mimi.
I understand, that's what nikamuuliza wewe kwamba inawezekana wewe uko very okay, lakini mtu unaenda naye unaona kabisa haendani, kwa hiyo you decide to step down.
Yeah.
Yaani
Afu wengi pia walikuwa hawanisupport.
Sio kwa ubaya, hainanga ubaya na
hapo si unakuwa umekurupuka jamani, mpaka unakuwa na mtu ambaye unaona kabisa.
no. Unajua Mwenyezi Mungu bana, huwezi ukamwangalia mtu the inner side of mtu, anakuja kwa uzuri.
Of course.
Unajua si wanaume jinsi tulivyo, hatuji kwa ubaya, tunakuja kwa gea 100% na kuaminisha. Na unavyojua dunia imejengwa na uongo, we have to use it kwa sababu nyewe mnataka uongo, umeelewa?
Yeah.
So hatuwezi tukaja nikwambia unajua mimi sina hela,
Kasema hivyo.
Ina pesa.
mimi sina hela eti kwamba nitakuwa na accommodate kwa kiasi cha 100%, no, umeelewa? Ila mimi nitakuja nitakwambia naweza hata nikachukua gari ya rafiki yangu.
Ui.
Yeah.
Lengo langu ni kufanyaje?
Kawaida.
Mpo na wapo ambao wanarubunika.
It is what it is.
Mimi kwangu mimi mtu akija akaanza kuongea a lot about money, yani unakuwa I'm not interested anymore.
Naweza nikakupa tu zawadi, lakini
Yani don't come with money, like usianze tu na money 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 money.
Kwani uzingatii pesa kwenye mahusiano?
kuna wengine mzee, kuna wengine leo kesho, leo leo anakuomba bana, mimi bana, anaweza kuambia bana, naomba vocha au nini.
Yeah. Ishanitokea hiyo, mimi nadhani niliblock pale pale.
Hujawahi eh?
Ah, niliblock.
Unaomba vocha immediately. We una date na mtu asiyeweza kujinunulia vocha.
Si umemwomba namba? Si umeomba namba? Sasa mimi utafanyaje sasa?
Ndio hapo.
Utafanyaje?
Akwambia
Au labda leo anakuambia bana, kodi imeisha.
Hata kama una date school kids. Yani mimi siwezi nikatoka nikaenda nikapanga nikijua kabisa I am not financially stable, siwezi kujilipia hiyo kodi.
Au
Yani siwezi. Kwa hiyo yani mpaka yani unamwomba mtu akulipie kodi, yani what for? Wewe ulitoka nyumbani unaenda kutafuta nini kama huwezi kujilipia kodi?
maybe wamezoea, yani ni mfumo wao.
Mi sishauri. Sishauri kabisa.
Hivi kuna tofauti kati ya mapenzi na mahusiano?
mapenzi na mahusiano. Of course.
Is there any difference in between mahusiano na mapenzi?
Yeah.
What's the difference?
Mahusiano ni long term. Mapenzi yanaweza yakawa ni ka fling short term, yani mapenzi mapenzi ya muda mfupi.
Au mapenzi ni ile action ya kushow love, alafu mahusiano ni partnership in between mwanamke na mwanaume?
Ah, mahusiano.
Alafu mapenzi yenyewe huwaga hayana future.
Au tuliweke tu sote, au
Hayana plans
Mapenzi yenyewe hayanaga
tuliweke tu hatujui.
za mbele.
plans bwana, mapenzi.
Hayana plans.
Yaani tuko tu kwa ajili ya mapenzi kwa sababu mapenzi ndani yake, ndani ya mapenzi kuna vitu vingi.
Of course.
Yeah.
Ila ukizungumzia mahusiano ni kwamba huyu unahisi kwamba ikichuma ndakiweka ndani.
Kuna plans.
Ikichuma safi. Yaani kuna plans fulani zipo yani. Ila mapenzi ya shangaa baada ya mwaka miezi hamna.
Yeah.
So what's the funny thing, kitu ambayo ilikuwa in a jovial mood, kwa maana kitu ambayo ilikupa furaha kwenye mahusiano yako?
Jamaa la maswali huyu. Kitu gani kilinipa furaha? Of course kupewa pesa nayo inaleta furaha.
Au kuna kitu au uliwahi kupewa zawadi some days back ambayo ninasema da, nina date na huyu, lakini kuna mtu aliwahi kuonyesha kitu different ambacho kilinifanya mimi all the time lazima iwe kama mark kwangu. Unajua kuna watu kwamba yupo kwenye cycle ya mahusiano, lakini kuna mtu ambaye aliwahi kumfanyia kitu kwenye maisha mpaka hawezi kumsahau.
Yeah.
Ila mi nahisi inatokea hivyo, yani haitakiwi kuwa ni siku moja, si ndio?
Of course.
Mpaka hausahau, haumsahau, ina maana kulikuwa kuna consistency fulani hivi, it was an everyday thing.
Of course.
Na ukisha kuwa labda na mtu mwingine ndo unaanza kunote, mbona yule aliweza kufanya kila siku, huyu hawezi kufanya kila siku, why?
Why you? Yeah.
Hapo ndo unaweza ukakumbuka sasa.
Long term relationship mnaiamini? Long term relationship.
Long term. Yeah, Kwa sababu kuna stability hapo.
Sasa kama mmefikia hatua ya kukaa muda mrefu.
Long time, yeah, long distance I mean.
Ah, long distance.
Ah, okay. Ah, long distance. Ah, no. Aisha, mimi mahusiano yamevunjika ya hivyo.
Magumu sana.
Kuna moja kuna binti mmoja nishaikuaga naye, of course, nadhani ilikuwa toka namaliza form 6. Sasa yeye akaendaga da, mimi nikabaki Dodoma. Haya.
Mnaagana tu vizuri kwamba you know baby I love you, know what I'm saying?
Ah. Yeah. Sasa ile kwa kipindi
Itakuwa forever.
Alafu baada
cha mwanzo inakuwa hivyo, mwanzoni inakuwa hivyo. Yeah. Mwanzoni inakuwa hivyo. Ila kadiri mnavyozidi kuwa mbali mna lose interest.
mnaanza ku
Yeah.
Yaani kila mmoja anaanza kuwa
Kwa maana kwamba yani mapenzi muda mwingine ni lazima muonane ili ule upendo uweze kuwepo pale kusustain vizuri.
lazima lazima yani muwe karibu. Yeah.
Yeah, mkiwa muonani bwana,
Kwa hiyo ina maana mkiwa hamuonani, it's all about phone calls, like lazima tu itakata hiyo.
unaweza ukampenda lakini kuna vitu vitapungua.
Of course lazima. Alafu na huku uliko pia ukakutana na mtu mwingine zaidi. Sasa hapo ndo changamoto inaanzia. Kwa sababu ile wa mbali taratibu unazidi ku lose ule upendo.
Da, noma sana.
Yeah.
Unless labda we mwe mna commitment kwamba
Alafu kuna
Yani
umemuoa labda.
mwamba huko daily kila siku anapeleka zawadi.
yeah.
Unajua wanaume tena.
Ah, yes,
Na mpenzi wake yuko mbali.
Wewe si una check naye kwenye phone.
Kuisha. Yeah.
Kuna mwamba huko daily anakutana naye kwamba anamshawishi na nini.
Yeah. Of course. Kumbuka huko ataenda sijui sokoni, ataenda sijui maybe kama ni mwanachuo, ataenda wherever yani, kama ni kwenye daladala, kokote tu.
Ila ukitaka mwanamke wako abaki hata kama ni long distance, we mhudumie tu, mlipie kodi.
Eh. Ah, wewe.
Yani kwa sababu hakuna ambaye ataweza kuvifanya hivyo vitu. Yani wewe ndo unayemmiliki, ndo maana unaweza kumfanyia hivyo vitu.
Ah, no, bado. Eh, hapana.
Hawezi, yani kwa sababu tayari pale umesha invest.
Yaani hapo mimi hiyo sentence ya long, long, long distance tayari ina determine. Yaani vitu vingine I don't think.
Kuna watu wanaishi jamani, kuna watu wanafanya
Yaani
Wameoana labda.
kazi Dodoma, kuna wengine hata hawajaoana
Wameoana.
waliooana sawa.
ila wana commitment zao.
Girlfriend and boyfriend.
Wana commitment zao, wametoka mbali.
Ah, na mimi na washikaji zangu wengi sana mbona wana mahusiano ya mbali, wanapendana, ndio wanaonesha wanapendana, lakini mwana anachiti, anakuambia kabisa
Ila wanachitiana. Ila they lakini kuna
Wanakuwa tu wanacheat vizuri.
kawaida.
sasa hiyo.
Ukiwa na long term
Ukianza kucheat kuna utakuja utanogewa na mmoja alafu mtaanza kusahau.
hivyo. Na inabidi ujue kabisa ukiwa na mahusiano ya mbali ni kwamba mwingine anachiti.
Ya utakuja utanogewa.
Yaani hiyo ni hivyo yani.
Wanacheat sana tu.
Either wote au mmoja.
Ila mi nahisi tu ni wote.
Ni wote tu hapo bado.
Hivi unaamini mwanaume hawezi kudate mwanamke mmoja? We like
Hawezi kudate mwanamke mmoja? Ah, naamini kwa sababu yani kuna wanaume ambao wanaweza kufanya hivyo. Katika 100% labda ni 20.
Are you ready? Are you ready kwa mwanamume wako kutoka nje like kwamba it's okay just do, lakini mimi heshima ni nini?
Hapana. Kwa sababu ukishaanza kumwambia hivyo ina maana umeishampa ile freedom. Yeye afanye ila we usijue.
It's better kumpa freedom au kumbana. Mimi nasikia ukimbana sana mtu ndo unazidi kumuongeza.
Hapana,
Of course nasikia hiyo.
hutakiwi kumbana, lakini we tayari si mmeishaeka misingi yenu pale na mnajua mahusiano yenu yako yani foundation ya mahusiano yenu yakoje. Mimi anajua kabisa napenda hivi, napenda hivi, sipendi hivi na hivi, kwa hiyo yeye mwenyewe atajiongeza. Huhitaji kumwambia don't do that. Kama yeye anajitambua pia, he won't do that.
Hivi in South Africa ulikuwa na mtu? Ukiachana na South Africa umekuwa na
Jamani, nilikuwa tu nasoma.
No, say the truth.
Nilikuwa nasoma.
Not true bana.
Not true bwana.
Hapo.
Nilikuwa nasoma.
Kwa umekataa kutuambia.
Ah, kweli tena nilikuwa nasoma. Mimi nilikuwa mwanafunzi.
Okay. Okay, mi nataka umwambie mwanamke yeyote ambaye anatazama right now maneno kadhaa ambayo yatamwongezea kitu ndani yake, either ni kwenye life, kwenye mahusiano, can be wherever.
Okay. Mimi naweza nikasema kama mwanamke siku zote lazima ujijengee kaskill kamoja, ni busara. Busara ni kitu kizuri sana. Kuna msemo wanasema a beautiful woman without discretion is like a gold ring on a pig's snout.
In Kiswahili?
Kwenye Kiswahili nasema mwanamke mzuri bila busara ni kama ile pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe.
Okay.
So what do you mean?
Kwa hiyo hiyo iko very descriptive, lakini kwa maana nyingine ukimwaza nguruwe huwezi ukawaza kitu ambacho ni kizuri, maana nguruwe ni mchafu siku zote. Ehe. Lakini ukiwaza ile pete ya dhahabu ina thamani, yani iko very expensive. Na tunaifananisha kwa sababu mwanamke ambaye ni mzuri ndo pete sasa yenyewe, lakini ukisha kuwa huna busara, automatically tu yani wewe hapo una lose ule, yani ule uzuri hata wenyewe unakuwa hauna impact katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo busara ni kitu kizuri sana, kufanya maamuzi yenye hekima. Yani you must live a soft life as a lady. Live a soft life. Angalia kitu gani unachokisema, muda gani unasema nini, na kuwa tu tender with yourself.
Nice.
Yani hizo ndo principles za mwanamke. Yani hatuhitaji kutumia nguvu sana, we are just soft people. Thrive katika hiko.
Kitamsaidia.
Kitamsaidia. Yani hapo unakuwa uko na peace na amani yako mwenyewe tele.
Aache tamaa.
Aache tamaa. Yani ukishakuwa na busara tu zile na ukawa una maamuzi yenye hekima, hata hizo tamaa za ovyo ovyo utakuwa nazo.
Ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia mwanachuo yeyote ambaye labda amekaa zake chuo, yeye hawazi kuwa creative, anawaza kwamba nitamaliza, nitakuja outside, nitapata kazi, nini ambacho unaweza kumwambia right now?
Kwanza hiyo kwenye nitapata kazi. Yaani kazi kirahisi tu. Kwa mimi naweza nikasema kwa mtu ambaye yupo chuo kwa sasa hivi, alafu hana plans zozote za baada ya chuo. Anawaza kwamba akimaliza atapata kazi, huyu ame lose. Kwa sababu kama utapata kazi maybe una watu ambao maybe tayari walishakuandalia njia, anyway unaweza ukaifuata. Lakini kama hauna, kwa mfano kama sisi ambao ndio hivyo tunajitegemea sisi kama sisi, mimi nadhani ni wasaa mzuri sana, au kwa chuo ni sehemu nzuri sana ya kuweza kuona ni namna gani wewe mwenyewe peke yako una uwezo wa kujipima na kuona namna gani utaishi. Kwa mfano, sidhani sana kwa mtoto wa kiume anapomaliza chuo, au sidhani kama ni nzuri kurudi nyumbani. Yaani unamaliza chuo alafu tena unarudi nyumbani, mtoto wa kiume miaka 3 4 umekaa chuo, upo nyumbani unategemea wazazi. Na unaona sio nzuri. Lakini unapokuwa umeanzia chuo, maybe mimi nitafanya hiki, kama sijui ni videographer, sijui nitafanya biashara fulani, sijui whatever, chochote upate tu hela, una uwezo wa kumaliza chuo na ukaendelea kukifanya. Kwa hiyo kwa mwanachuo yote ambaye kwa sasa hivi anajiuliza nitaanza vipi, nitafanya vipi, waza chochote kitu ambacho unahisi kina uwezo wa kukuingizia kitu, even kwa sasa au baada ya chuo. Ila ukiwaza tu kwamba kuna ajira baadaye ipo tu, kwamba kuna sehemu ipogo tu. Kumbuka kwa mfano kama mwaka jana si chuoni kwangu tumemaliza kama takwimu watu 9,000 tu chuoni kwangu tu nikomaliza 9,000.
So you just think vyuo vingapi Tanzania? And by the way, watu ambao nimesoma nao ni wachache sana ambao wako kwenye industry. Wengi wengi walichokifanya ni kwamba walikuja mtaani, baada ya kuja mtaani mambo yalivyokuwa magumu wakachange gear angani, wakaendelea na vitu vingine.
Mimi ni wengi.
Kwa hiyo it means hawakufanya research ya kwanza.
Kabisa.
They didn't do research kwamba industry game iko hivi hivi na hivi.
Of course, of course. Na watu wengi sasa hivi tunaishi nje ya career. Yaani kile ulichokisomea wengi hatufanyi huko. Mimi sijasomea issue za nani, lakini nafanya huko.
Me for my side I think pia mtu yote ambaye anakwenda zake let's say university au college, he she has to yani aende kwenye kile ambacho ana love. Unajua
Of course, of
Exactly.
unaambiwa what you love, what you got love into, utakipa ile whatever you love utakifanya ina moyo wako wote, creative, utakuwa mbunifu kwa sababu ni kitu unapenda and unataka kukiendeleza, lakini unafanyia kazi kitu ambacho you don't love, man, that's too, too bad for them.
course. Of course. Japo kuna uwezekano pia ukasomea kitu ambacho haukipendelei sana na ukafanya kwa sababu una uwezo wa kumanage. Mimi sijasomea kitu ambacho nakifanya, lakini kile ambacho nilikuwa nakisomea nimekifanya poa na hiki kingine na vyote niliweza kuvimanage. So inategemea.
So kipi ulikuwa unapenda?
Yani uwe flexible.
Kile ambacho unapenda ndo unakifanya sasa hivi?
Kile ambacho napenda ndo nakifanya.
Umeona sasa?
Lakini hujakisomea.
Yes, kile ambacho napenda sijakisomea.
That's the big point ambayo nasema kwamba kabla hujaenda you have to do a research kwamba okay, mimi ni mtu wa kitu fulani, go and do it.
Of Course.
Wazazi hao wanaokulipia hiyo ada watakubaliana na hayo?
Then we have to change the mindset kwa sababu at the end of the day tuna vijana wengi wako mtaani, they got nothing to do.
Yeah, most of the time.
Of course.
Wazazi wengi
Kwa sababu you got the CVs and una CVs makaratasi, lakini you don't have the knowledge kwa sababu kwanza hufanyii kazi hicho kitu.
mmeambiwa muende VETA.
Tuende VETA.
Me I think wasomee talent.
Mimi nadhani kwa mtu, unajua hii VETA kwa mtu ambaye ni mwanachuo alianza toka chuo mambo yake vizuri.
Mkajenge ujuzi.
VETA hii imezungumziwa kwa wale wenye degree ambao walimaliza wakarudi nyumbani, walitegemea kwamba kuna ajira, wao ndo warudi VETA.
Yeah. Warudi VETA.
Wakatafute ujuzi.
Ila kwa mtu ambaye
Lakini mimi I think pia kwenye VETA wanamaanisha uka develop talent yako.
A certain skill pale.
uka develop talent, of course, pia hiyo ni sawa.
Kajiongeze.
Kajiongeze kwa sababu sasa umesomea kitu.
Unajua VETA si unafundisha na biashara pia. Sasa kuna mtu ambaye alianza toka chuo, sasa hivi ana biashara.
Yeah, of course.
Yeah.
Haina ulazima sana yeye kuna.
So sio wote tutaenda kwenye path hiyo hiyo. Kwa hiyo watu watagawanyika, kila mtu atagawanyika kwa upande wake Mwenyezi Mungu alipomjalia.
Yeah, I think yeah.
Of course.
Tunapiga na kama wenzetu China, Japan.
Yeah, China wameendelea sana.
Yeah, they're so
Yeah.
Uko mbali.
vitu.
I think vijana wengi kwa Tanzania wamesema uchumi unaongozwa na kilimo, kwa hiyo kwenye kilimo ndo kuna pesa.
Of course. Mali ipo shambani.
China wenyewe ni wana manufacture sana, like
Ya viwanda
Yes.
kutengeneza viwanda.
vingi, of course.
Kwa hiyo kule ndo wana thrive kwenye.
That's the basic.
Kwa Tanzania ni kulima, ulimaji. Kwa hiyo mkalime.
Ndo backbone ya
It's a backbone. Yeah, that's the basic.
tutafanyaje?
I think watu wajue nini. Unajua tatizo la vijana, sisi vijana, ngoja nijiinclude, nikijitoa itakuwa ni tatizo.
Yeah, include kabisa.
Sisi vijana hatujui nini tunataka.
Ni ngumu sana alafu.
That's too bad. You know what I'm saying?
Lakini wewe unafikiri inatokana wapi? Si malezi pia?
I don't know.
Mi nahisi pia kwenye malezi. Si ndio?
Lakini kuna watu wanajitambua.
Yeah, of course pia malezi.
Ni malezi ndo inaweza ikachangia mtoto ajue mimi navyofika hatua fulani nataka niweje, you know?
Yeah. Yeah. Of course.
It's very hard kujua unataka nini. Very very hard.
Yeah. Lakini pia ukiangalia nyumbani mnaishije maisha yenu na nini? Watu wengi sana anajua kwamba bana hapa kutokana na hali ya nyumbani, kugumu sana.
I have to do something. I have to do something.
Hebu ngoja nipambane. Anakomaa. Na ndio maana unakuta watu wengi sana akishafika mjini, wale ambao wanajua nyumbani kuko vipi, wana focus, yeah, wana focus yani issue za mahusiano zipo tu, of course ni important, lakini hazipi kipaumbele.
Wanna fight.
Ya lazima ufight.
Yani yeye humu tu. Yeah.
Ujue misingi yako ni nini.
I think hiyo ni kitu poa sana kwenye maisha, inabidi tufanyie kazi. Anyway, big shout outs to everyone. Thanks for your time kwa kuja, I'm too glad for that.
Bana, thank of course.
Unachokifanya kina make sense kwenye industry. That's why uko hapa kwenye Convo.
Yeah.
So shout outs to you, bro. Keep on doing.
Thank you.
You know what I'm saying? Yeah.
Yeah.
Mi nimekuja kusalimia tu.
Kuja kusalimia. Thanks for your time, by the way.
Thank you.
Yeah, kuwaje mtu ambaye amekaa nchi zaidi ya moja, it's great thing, the experience being Tanzania, South Africa, you know what I'm saying? Thanks for that exposure, yeah.
Unapata different exposures.
Kuna mmoja aliniambia kwamba kusafiri kuna kufanya uendelee kuwa kijana.
Watu tofauti tofauti.
I don't know, it's
Hapo ni kweli, ni kweli.
Yeah, ni sawa.
Staying, kwa sababu when you stay in one place bwana, stress ni nyingi pia muda mwingine.
kweli.
Lakini when you move, you meet different people, una interact na watu tofauti tofauti, unapata ideas tofauti tofauti. So akili hailali. Yeah.
Of course.
Okay. This was the Convo, ladies and gentlemen. Thanks for everyone. Thanks for watching us. Season 3 right now, the big Convo. I'm Latino, and here tuko Saporito, barabara nane. So big shout outs to everyone. Endelea ku watch us. MSN Tanzania. Check na mimi kama I'm Latino on Instagram. I am Latinh. That's my IG name on social media. Nilikuwa na Tony, MC Tony.
Oh, yeah. MC Tony, yeah.
Instagram is MC
MC Tony. Instagram, YouTube, TikTok, Facebook, X.
MC Tony.
Yeah.
My name is Hillary.
Instagram, social media. You don't like it?
I'm not active on any social medias. Not active.
Okay.
Okay.
Anyway, thanks for watching us, guys. We out.